The information I want to give you, it's very sensitive. By the way, hii simu imenisumbua, hii kamera inanisumbua na shoot video ikifika 3 minutes inajikata, ikifika 3 minutes inajikata, na internal storage ya hii simu ni 256 GB. Sijui shida ni gani, na hakuna videos kwa hii nini. I don't know what's the problem with it. But I think it's the devil trying to fight this information yenye anataka kuwapea. I've told you, I feel like Oga Obinna is fighting with the powers of the darkness. Greetings first. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much and I don't take your support for granted. Nawapenda sana, you are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time or you have been watching me for a while now may realize like you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, click that subscription button from there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Now, back into the business. I want to tell you the reason as to why nimesema like I feel like Oga Obinna is fighting with the powers of the darkness. And Team Baby na Team Baby wa Baby, Team Obidem, this is the high time we have to go down to our knees, we pray for these two people, because I feel like the battle is too intense. It's so intense. I don't know if it's too or so. The battle is intense. Why am I saying this? Ukiangalia from the story yenye Oga Obinna alipatiana, like how they met with Liz, how kila kitu ilienda haraka haraka, all of a sudden washafungua joint account pamoja na mambo ikaenda vile ilienda. Mulisikia Oga Obinna mwenyewe akiconfess akisema like his crew, Leslie akiwa mmoja wao, Mneza akiwa mmoja wao, they warned him. Walimuwarn story na Liz, but he never took it seriously. Alisema, you guys, I'm doing this for myself. The kids themselves. Imagine the love that Oga Obinna has for his kids. He never listened to the kids. Akawaambia like, I'm doing this for myself. That's the exact words zenye Oga Obinna alisema kwa nini kwa channel ya watoi. Ile time yenye walikuwa wanasema like, no, we don't want women anymore. The parents walimuwarn, but he never listened. Finally, kikamramba. Mbona nasema this guy is dealing with the powers of the darkness? I told you make sure you watch this video until the end before you come to okota mimi hapo chini kwa comment section. Can I tell you there is a scripture in the Bible that says the mission of the devil, he came to steal, kill, and to destroy. In this case, who did this woman came to destroy? It's Oga Obinna. And there is another scripture that says that and according to nini, to rule yenye inatumika kwa in the kingdom of darkness, it's the enrichment of one at the expense of men, or the enrichment of few at the expense of men. Ukiangalia historia ya Liz, kuna receipts zingine zimetoka kwa mafans, watu wanasema oh, sijui alikuwa na date brother yangu akamramba akamwosha nyumba, sijui vitu kama hizo. Zile prayers za baby zenye alifanya, some of us ama some of you walizichukulia like, ah, hii si ni umbea, hii ni jokes tu, hii ni comedy tu. But deep down hamwezi jua kama demu wa Facebook alikuwa genuinely anamaanisha ile maombi alikuwa anaomba, alikuwa serious with whatever she was praying for. So some of us tulichukulia like, ah, yes, si ni comedy, baby is a comedian, so definitely anafanya comedy. But I think these are the prayers that has come to expose this thing, imekuja kwa limelight. Remember, they have been hiding it for so long. Wamekuwa wakiificha. Finally, imejitokeza yenyewe. I feel like this woman is being funded from the kingdom of darkness. Sina lawyer. Sina lawyer. Umesikia vile nimesema? Sina lawyer. Why am I saying this? I don't understand how Oga Obinna aliachia huyu mama nyumba yenye iko fully furnished, akamwachia V8, Oga Obinna had gone further aka withdraw 1.8 M kutoka kwa banki yake akapatiana kwa huyu mama. Alafu huyu mama tena kuna guts za kukuja kusema kwa mtandao vile alikuwa ameweka Oga Obinna. Ni nani atakuweka Nairobi na watoto wanne? Ni nani atakuweka Nairobi na watoto wenye umeadapt? Can I tell you one thing yenye you have to know? Hakuna kusimama katikati ya hii side ya God na hakuna kusimama side ya shetani. Yaani hakuna kukanyaga hii mguu moja hapa na mguu mwingine huko. It's either you are in or you are out. Vitu mbili. So in this case, this guy mwenye anapigwa vita, the devil kazi yake ni kuona like nobody ana succeed. That's why unaona stories za my Illuminati, unaona ati mtu unaambiwa ati peana sister yako, ukipeana sister yako unapatiwa gari, ukipeana nani sijui kwa familia unapatiwa kitu fulani. Mnaona? It's the enrichment of one at the expense of many. Let me give you a good example. Before I give you the example, mnajua like the devil ikishafika mahali penye ashakutumia, ashachoka na wewe, kazi yake ni kukudamp. Mbona nimesema hivyo? Look at this case ya Cheson. Cheson amekuja akaandika a very big, can I call it even a book? Amekuja akaandika statement kubwa hapo, anasema like eti Oga Obinna hana kitu. You people, we have been watching this guy akianza from scratch to wherever he is right now. Huyu msee alalangi. Huyu msee ako na YouTube channels ngapi? Huyu msee ana work na companies ngapi? Mnasema ati alikuwa anafundiwa na mama. Huyu mama kama hakuwa na intentions mbaya, how comes even wakati baby alikuwa anabaiwa gari alikuwa anasikia vibaya? By the way, nimeona huyo Chesoni anasema like eti even hiyo gari ya baby itauzwa, eti Lizzy anaitaka. Ati is demanding 250M kutoka kwa Oga Obinna. 250 million kutoka kwa Oga Obinna, and yet ana owe mtu mwingine 700K yenye ameshindwa kumlipia. Yenye ameshindwa kumlipia. Kumlipa, I mean. Ako na deni ya mtu 700,000 ameshindwa kumlipa, alafu ana claim that the cameras zenye zinatumika kwa Obinna TV Studios ni zake. Ana claim that yeye ndo mwenye Obinna TV Studios. Can I tell you why I'm telling you like we have to go down to our knees tuombee huyu mzee Oga Obinna? This guy ako na watu wengi wenye ameshika mkono. This guy ako na children's home, ana run, anaiprovidia. Ako na watoto wenye ameadapt, ako na watu wenye anafanya na wao kazi, ameshika mkono, ako na familia. This all people wana macho yao iko kwa Oga Obinna. So this woman, I think, is the devil's agent. Why am I saying this? Juu I don't understand mbona alikuwa anasikia vibaya wakati Oga Obinna alikuwa na gift baby gari na pesa ilikuwa ya Oga Obinna. I don't understand why wakati Oga Obinna decided to adopt Chantel na Rosie, why alikuwa anasikia vibaya. Ati achananga na watu vile umewapata. I think the kindness ya Oga Obinna ndo inamkula sahi. Hiyo roho yenye Oga Obinna ako nayo ya kindness ndo inamkula sahi, because that's what the devil hates. That's what he hates. Can I tell you one thing? Some things we this nini, life is spiritual. Anything we see manifesting in this physical world, it has already taken place in the spiritual world. So mkisikia Oga Obinna akisema like aelewi vile walipatana na vile ilifikia, that's something yenye ilikuwa strategized before ikuje kuhappen hapa, ikuje kuonekana kwa mitandao. And why at this particular time it's Oga Obinna? He's one of those Kenyan celebrities wenye wako na humanity in them. So, and the devil kazi yake ni anachukia humanity. Anataka kuona watu wakihangaika, anataka kuona watu wanateseka. So that's the reason as to why Oga Obinna anapigwa vita.
Si kitu ingine. That's why nimewaambia like tunaweza chukulia hii kitu eti ni lightly hivyo, tunaichukulia hivyo kimzaa mzaa eti Oga Obinna si ashachukua nini kesi kotini. So what's the big deal? Mshaisikia kuna mtu, mshaisikia kuna watu mtu amegrow mahali hapo ndo alizaliwa, hapo ndo wazazi wake walizaliwa na hapo ndo grandparents wake walikuwa. Lakini all of a sudden unapata mtu ashakuja from nowhere anasema this is my land. Na ikishachukuliwa to court inamalizika tu, huyo mwenye ametokelezea jana akasema this is my land na inaenda hivyo. That's why I've told you we have to go down to our knees to ombee this guy. I feel like the battles it is intense. Msichukulie tu hivyo, Oga Obinna ashamchukua koti. Don't take this lightly. This thing is serious more than we can see it. If you understand, you understand. And if you don't understand, then I don't know how I can make you understand this. I don't know. You people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments. Yeah. I know hii nayo mtaniokota, but take this serious. Genuine supporters wa baby na baby wa baby, take this one serious. It's not only like tukue mafans wao tunaenda maybe tuna watch it, tuna watch content yao hivyo, hapana. We have to put these people in prayers. We have to. Yeah. Give me your honest opinion hapo chini kwa comment section about this video. Yeah, I'll be there reading those comments. Make sure they are positive. Anyway, even negative comments, we welcome them. Let's meet in the next video. Bye bye. Until next time.